Kili FM Radio tumekurahisishia kupitia kipindi hiki cha Kili Breakfast Show. Siku ya Jumatatu tunakuwa na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani kwa ajili ya kupata elimu sahihi ambayo inahusu matumizi sahihi ya barabara. Karibuni sana.
Nini maana ya ulevi? Tunapoongelea ulevi tunamaanisha mtu kutumia kitu ambacho kina kilevi, ambapo kinampelekea huyo mtu kupoteza umakini wa kufanya vitendo vyake, pia hadi muonekano wake. Kwa maana mtu anakuwa anafanya vitendo ambavyo sio sahihi. Kwa maana mtu anaweza akawa anatembea barabarani anayumba yumba, au anafanya vitendo ambavyo sio sahihi. Kwa maana anaweza akafanya fujo isiyokuwa na sababu, anaweza akatumia lugha ambayo sio sahihi. Hiyo inaonyesha mtu atakuwa ameathirika baada ya kutumia kilevi. Sasa sisi leo tutaangalia dereva pindi anapotumia kilevi anakuwa vipi, unaona, na tutamtambuaje huyo dereva akiwa kama amelewa. Sisi kama usalama barabarani huwa tunakuwa na pointi zetu barabarani. Tutakapoona dereva anakwenda tofauti na ambavyo inavyotakiwa, kwa maana atakuwa afuati sheria za usalama barabarani. Unaweza ukakuta dereva anakwenda mwendo kasi, unaweza ukakuta dereva anakwenda huku sehemu ambapo panatakiwa labda aoneshe ishara ya kukata kulia au kushoto, yeye anaweza asioneshe ishara hiyo akakata tu. Kwa hiyo unajua kabisa huyu dereva anafanya matendo ambayo sio sahihi, au anaweza tu akashindwa hata kuendesha gari akawa amepaki katikati ya barabara na kusababisha watumiaji barabara wengine wakashindwa kutumia barabara. Hivyo inakuwa ni nini? Ni kero. Hivyo sisi tunaona, tunapoona hizo dalili, kwa maana tutajua huyu hayuko kikawaida, kwa sababu anakuwa amepoteza umakini. Mtu ambaye hajalewa mara nyingi anafanya vitendo vya umakini. Pia muonekano unaweza kukuta tu jinsi alivyo, unaona kabisa huu muonekano, hii physical yake inaonekana sio ya kawaida. Basi sisi pale tuna kifaa maalum ambacho cha kumjaribu kama mtu huyu ameelewa, na hapo tutagundua kama amelewa. Hicho kifaa tunakiita kwa jina la alcoholic test. Kwa hiyo hiyo alcoholic test, tutachukua hicho kifaa na kumtaka dereva achukue pale na kupuliza. Pindi atakapopuliza kwa kutumia hewa ya kutokea mdomoni, atapuliza. Akipuliza kile kipimo chetu sisi tunakuwa kwanza tunaandika patikula zake, kwa maana ya majina yake, au kwa Kiswahili tunasema taarifa zake. Tunaandika taarifa za kwake yeye, taarifa ya chombo chake pamoja na taarifa ya leseni yake.
87.5 Kili FM.
Present.